Kwanza napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kujalia kuamka salama na kukutana tena hapa. Lakini kwa niaba ya wachezaji wenzangu nadhani sote tupo vizuri. Tumeamka na afya njema. Lakini leo tunaenda kumaliza mazoezi yetu ya mwisho kuhakikisha tunakuwa na umakini. Lakini tuambie tu wananchi na mashabiki zetu tumejiandaa vizuri kuhakikisha hii finali hatuitupi na hatuipotezi na kuhakikisha tunatetea tena taji letu kwa mara nyingine tena. Nadhani hilo ni jambo la umuhimu kwetu.
Wanasema wanataka
Lakini mara nyingi inapocheza Azam na Yanga tumeona mchezaji mmoja anayempa tabu ambaye ni moto mkali kwa kipa wenu Gayana. So wapi anakuoteeni na mmejiandaa vipi kumkabili?
Nadhani hizo ni nyakati ambazo labda zilipita, na kipindi anatokea matukio, kwa bahati nilikuwa bado sijawa mmoja ambaye nilikuwa napata nafasi. Lakini kwa uono wangu na wakati nilipokuwa namshuhudia, wakati nipo bench, nilikuwa namuona mikimbio yake, na ni mtu ambaye alikuwa anakimbia sana kwenye space, na ni mtu ambaye alikuwa hakati tamaa. Kwa hiyo nadhani tumeweza kudhibiti hizo nyufa na kuona umakini na yeye, nadhani kwa timu nzima kiujumla.
Swali lingine?
Nadhani Azam ni timu ambayo ipo vizuri, ipo na wachezaji ambao wana experience, wana uzoefu na wamekuwa wanatujua kwa sababu kwa wachache wengine tushawahi kuwa pamoja, nadhani wanajua falsafa zetu, lakini kwa ukubwa wetu na umoja wetu pamoja na kujitoa, nadhani tutaenda kuwa bora, tutakuwa bora zaidi ya jana, niseme hivyo. Lakini kuhusiana na swala la Fei kuongelea ipo nyumbani, nadhani hata mimi najisikia furaha kwa nyumbani na mchezo huu kucheza katika ardhi ambayo nimezoea, katika kiwanja ambacho nimekulia, najisikia furaha kuambatana na andamizi wenzangu. Nadhani tutakuwa bora kuhakikisha hichi tulichokifuata tunakamilisha.